Na uhakika kwamba katika miaka 5 mpaka 10 ijayo wale mlioona hapa watakuwa ni mabingwa wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nisisitize kwamba program hizo ziendelee mpaka mikoani, na hata viongozi wa mikoa, Rais amezungumza hapa, wasisitize hilo na waweze kusisitiza hilo. Mwaka ujao ni kwamba kila mkoa pengine uje na watoto wao kama wale ambao tuliona leo. Kwa hiyo ni program ambayo ni nzuri. Mimi niwashukuru wote walioshiriki, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari na wengine wote ambao wameshiriki kufanikisha mashindano haya.
Sisi malengo yetu ni kulenga kwa wale vijana, kwa wale watoto ambao leo tunawaona. Hili halijawahi kufanywa huko nyuma, swala la kuwagusa hasa watoto wetu. Na dira ya shirikisho riadha kwa uongozi wetu ni kulenga kwa hawa watoto, na ndio maana wamekuwa role model kwenye mashindano yetu ya taifa mwaka huu tumefungua na kuyafunga. Tumeonyesha show, wale watoto wamekimbia vizuri, umeona wameonyesha mfano. Hawa ndio watakuja kurithi vijiti vya kina Alphonce Simbu ambaye leo tunamuona kwamba ndiye bingwa wa dunia kwa upande wa marathon. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba program hii itatawanyika nchi nzima. Sisi kama shirikisho la riadha tuhakikisha tunafanya hii program nchi nzima, na kila mashindano ya taifa ni lazima tufanye event ya watoto. Na vile vile sasa hivi moja ya dira ya shirikisho la riadha Tanzania ni kulenga kwenye watoto pamoja na vijana, kids pamoja na youth athletic development. Kwa hiyo hili, kwa kuwa viongozi wangu wa mikoa leo wako hapa na tayari wana dira hii, twendeni tukatekeleze hilo. Na vile vile sisi kama shirikisho la riadha tutakwenda kuleta program za macoaches hasa kwenye kids pamoja na youth athletic development, na kozi zao tutaziendesha, na tayari tuna wataalamu, na vile vile tayari tumepata baraka kutoka shirikisho la riadha la dunia ili kuhakikisha sasa tutawaandaa wale vijana. Miaka 4 ijayo tutakuwa na idadi kubwa ya washiriki katika michezo ya Olimpiki. Leo hii majirani zetu hapa wamekuwa na wigo mpana sana kwenye mchezo wetu wa riadha.
Nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza Shirikisho la Riadha Tanzania. Tangu niingie Baraza la Michezo la Taifa BMT miaka ipatayo 4 sasa, nimehudhuria mashindano mengi yaliyofanywa na Shirikisho la Riadha Tanzania, lakini mashindano ya mwaka huu kwangu mimi ni mazuri kuliko yote ambayo nimewahi kushuhudia nikiwa na akili timamu. Hongereni sana timu ya Bwana Robert Steven pamoja na wenzako, mmejipanga vizuri kweli kweli, mmeyapa heshima na kuhakikisha kwamba heshima ya riadha Tanzania inarudi kwa kupitia matendo ambayo yameonyeshwa kwenye mashindano haya. Hongereni sana RT Tanzania. Ndugu zanguni, Baraza la Michezo la Taifa BMT linashirikiana na vyama vingi na mashirikisho kuendeleza michezo hapa nchini. Lakini watu ambao tunakuwa nao karibu zaidi na kuwasaidia na wale ambao wanatekeleza yale ambayo tumeelekeza kuyafanya. RT mnazidi kutuvuta karibu kufanya kazi na nyinyi kwa ukaribu, kwa sababu mnatekeleza malengo ambayo baraza tunataka wafanye vyama vyote. Hongereni sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa mikoa pamoja na timu zenu ambazo zimekuja hapa. Nimeambiwa katika mikoa ambayo itakiwa kufika nchi nzima, nimekuwa 4 tu haijaweza kufika. Sasa kwa wale ambao hawajaweza kufika, basi labda kuna mambo yalitokea, naamini mwakani watafika. Wale ambao mmefika mwaka huu, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu mmejitoa kwa moyo wa dhati kuhakikisha kwamba mchezo wa riadha nchi nzima utaendelea ukianzia na ushirikiano kutoka kwenu viongozi wa mikoa. Hongereni sana viongozi wa mikoa. Nawapongeza sana wazazi ambao wameleta vijana kuja kushiriki kwenye mashindano. Ili uweze kuendeleza mchezo wote hapa duniani, lazima uweze kuhamasisha vijana wadogo waendelee kukua wakiwa endelea kujifunza huo mchezo na kuwa mastaa wakubwa hapo baadaye. Wazazi wale watoto hongereni sana, watoto wenyewe hongereni sana, na RT kuwa na wazo la kushirikisha watoto wadogo kwenye mashindano kama haya, hongereni sana.